Rais, kwa sababu ya masaa, niruhusu nimukaribishe gavana wa Bomet ambaye yuko hapa ili aweze kuzungumza. Gavana Barchok, ama ameondoka? Ameenda. Kama ameondoka, wale wengine watasimamishwa na mawaziri. Mheshimiwa Rais, the railway network is not only a transport tool, but an economic tool to be able to uplift our people from poverty. Tukiangalia katika historia ya Kenya, the railway which was connecting Kenya and Uganda was called the Lunatic Express. Hiyo ilikuwa inashughulikia haja za wabeberu. It was for the colonial masters to extend their interest all the way to Uganda. And then post-independent, kwa sababu ya lack of priorities, sisi tukaua railway yetu. Ile jambo ambayo umefanya sasa kama rais ni kuhakikisha ya kwamba hawa Wakenya hawa watatoka katika poverty. Na ndio juzi tulikuwa tumezungumza tukasema ile railway ambayo imekuja Narok, mimi naona kila siku Tuesday, Wednesday, Saturday magari mingi inakuja kutoka Nairobi kununua mbuzi, kununua ng'ombe, alafu inawekwa kwa malori inaenda inakwama escarpment kwa masaa 8. Kuanzia sasa hiyo haitaifanyika tena. Sisi kama Wamasai tutachukua ng'ombe zetu tuzipeleke kwa market ili tuweze kutoka kwa umaskini. Narok County is the leading county in wheat production. Hiyo ngano huwa inanunuliwa na watu kutoka Mombasa, wanajiita Mombasa Millers. Sasa sisi ndio tutakuwa tukichukua hiyo ngano kutoka hapa kupeleka mpaka Mombasa ili tuweze ku increase the value na wakulima wetu wapate pesa. Ile jambo ambaye ningeomba na yeye utazungumza na Agriculture Minister ni tuweze ku implement ile sheria ya kuhakikisha kwamba tuko na stores mzuri za kuweza kuweka hiyo chakula ili iweze kuondoka. Zile stations pia ambazo zinafunguliwa tumekubaliana, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu umehakikisha kwamba they'll be strategic, hazitakuwa tu kila mahali. Mimi ni mtu ambaye nimefurahi sana kwa sababu ya economy, na hiyo ndio itatusaidia. Nikizungumza jambo moja tu la siasa, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kama venye Mheshimiwa Kitilai na Mheshimiwa Majority Leader amekuomba, wewe tuachie hii watu tufundishe. Mimi hata sasa nikibeba rungu moja nitabeba rungu mbili, ndio akileta ujinga mimi nagonga hao. Sisi we know these people, we know they are thugs. Huko mmoja huyu ambaye alikuwa anaiba mashamba ile ya Ruaraka, alipoingia the first cabinet, Your Excellency, alikuwa anapatia mtu alikuwa anaitwa Bob Coleman shida, kwa sababu alikuwa anataka ile pesa ya drop calls. We know that. Na hiyo ilikuwa yote nothing but thuggery and theft. You know, Your Excellency, you are above these people completely. Na najua kweli ni ile utu, saa zingine unakasirika sana, lakini wachia wale watu ambayo watakasirika na wamalize. Ashu meneja dei. Kanyo dibi kitu kia amana okulo tung'anak. Ore ake nikiaku orkilikuai emodai niwosh empiding adung tau tine. Ama namna gani? Kwa sababu ile development sisi tunaletewa hapa ni kitu ambayo Your Excellency umefanya. Mimi nilikuwa ODM sana na mimi ni mtu wa ODM. Lakini tumeshikana katika broad base. Tuhakikishe ya kwamba tumetoa watu wetu kwa poverty. Hii reli ambayo umeleta sasa, it is no longer the lunatic express, but it's an economic express. Hautaona sisi tukisema tuko na shida, serikali isaidia. Wewe kama president umetutengenezea njia. Na Your Excellency, let me acknowledge your cabinet secretary for transport, ambaye ni mtu ambaye is extremely diligent. Na nimekuomba you recognize his agility and dedication to service. Mimi wanapigia Mheshimiwa Chirchir saa 5 usiku, saa 11 ameamuka. So hiyo ndio jambo ambalo tunatakiwa tushikane. So Mheshimiwa Rais, mimi naenda nikimalizia nikisema kama ni development, wewe zungumzia development throughout. You are doing a very good job. Hii maneno ingine hii ya street, wachia wale watu wameishi street vizuri, ndio tuoneshe hii watu street inakuanga namna gani. Because we cannot allow people to bring divisive politics in this country. We are at a time when we are developing as a nation, and that is what we want.
Now, nikimalizia, Your Excellency, let me take this opportunity kumkaribisha Governor wa Narok ili aweze kuzungumza mambo moja mbili. Asante sana.
Asante sana, Your Excellency. Adala neirura aje kidogo. Ayieu siiyie nikidumu laduo kimojik aara kaitoki aitodolu Your Excellency ajo tuko sawa. Tuko sawa, tuko sawa. Haya. Sasa mnipee tu, Your Excellency, mimi yangu yatakuwa machache sana ili nipeane hii program kwa waziri wetu. Ya kwanza, Your Excellency, nataka nikuombe ya kwamba tuko na multi-purpose dam ambayo ilikuwa ijengwe tu karibu na hapa. Kama vile unajua hii town yetu inaendelea kuwa kubwa sana na inapanuka na population inaendelea kuincrease. Hii intake ya maji imekuwa kidogo, na tunakuomba kwa sababu ulikuwa tayari, tulikuwa tumefanya feasibility studies na Ministry ya Water. Tafadhali ukiwa unapanga mambo ya multi-purpose dam utukumbuke, kwa sababu hii tulikuwa tunataka tutumie kwa irrigation, mambo ya pia ng'ombe ipate maji na pia watu wetu wapate maji. Your Excellency, ya pili, watu wanasema tu two term. Sisi kama kaunti ya Narok tunasema two term for three reasons, Your Excellency. Na ni vizuri watu wangu wasikie kwa nini kila, kila mara naambia nyinyi watu ya Narok, William Ruto tutaongezea mwaka ingine 5 amalize mwaka yake. Na these are the reason, Your Excellency. Wakati ulikuja hapa development tour last year, ulianzisha barabara ya Ngoswani kupita Naikara na kwenda mpaka Murijo Loita. Your Excellency, I want to confirm to you. Saa hizi tumemaliza, imemalizwa kilomita 15 na inaendelea day and night. Your Excellency, hii ingine ya Ololulunga, from Ololulunga inaenda mpaka Melelo mpaka Sogoo. Your Excellency, hiyo pia imefika 15 kilometers. Ndio tunasema two term. Your Excellency, hapa Narok unajua tulikuwa tumeanzisha Masai Mara International Airport ili wale wazungu wale wageni ambayo wanaendanga Masai Mara, badala ya kwenda tena Masai Mara, I mean, kutoka kwenda Nairobi waende Mombasa, watakuwa na international airport hapa Narok. Your Excellency, tunataka kukushukuru. Saa hizi I want to confirm to you, saa hizi ni 40%. Your Excellency, mambo ya kina mama, kwa sababu tunasikia tu watu wanasema mlidanganya wakina mama wa mama mboga. Hatukuwadanganya. Your Excellency, unakumbuka hapa Narok umenipea 14 ESP market. ESP market kutoka pale Suswa, Ndulele, hiyo tulifungua na wewe juzi. Tulitoa kina mama wetu kutoka zile jandurura ambayo walikuwa wanajifunika wakati ya mvua na wakati ya jua. Sasa wameingia ndani ya ESP market na wanauza vifaa vyao vizuri bila kunyeshewa. Your Excellency, kuna Uhuru Market hapa town ya Narok. Iko pia karibu ikamilike. Kuna hizi zingine zote ya Ololulunga, ya Mogo, ya pande ya Emurua Dikirr, Kilgoris, mambo ya housing pale Kilgoris inaendelea. Your Excellency, ile kitu mimi inanistusha leo, hati wewe uko kwa hii kijiji yetu hapa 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 Naiswea ama hapa Narok, ambayo Ngareta Ward, ati tunazindua ile reli ambayo tulikuwa tumeambiwa imekuja imefika pahali imesimama huko. Leo una connect kutoka pale Suswa ije ipitie Narok North, ipitie Narok West, ipitie iende mpaka Bomet. Your Excellency, sisi watu ya Narok tunasema two term. Ore oltung'ani banelo lera tenkeene. Oyie amaa doi apa ena siai e Mau, megira naarri aisumbua yiok tenkaraki eritae naarri Mau. Kitu taata itobiri nina naikarritae nitayioki title deed. Oyie amaa doi duo akeri naa Sambu noo mama orkijanani lang. Amaa doi ele president kitu dii eesaki yiok esiai pookin nayieu neesi? Ketii dii akata olataasa ena? Naa ina pee kijoito aa. Eji ina pee kijoito aa. Entudumunye siyie pookin entasho, entasho doi taata, entasho, entasho siyie doi, entasho doi. Eji ina pee kijoito aa. Eji ina pee kijoito aa.
Oyie amaa doi amu aning'ito nai likae payian ojito eji menya 2027 olowuaru. Kenya doi tena orgavanai enaa ekiponu aimie? Ekira tayari tesiai orgavanai? Mungu awabariki. Haya, tuketi. Your Excellency, sasa nachukua nafasi hii ya